Mtazamaji wa Toka Zamani TV, leo ni tarehe 15, siku moja mara baada ya siku ya maadhimisho ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na katika kuendeleza maadhimisho haya, jumuiya ya vyuo vikuu mkoa wa Ruvuma wamefika hapa katika soko la Bomba Mbili, ambapo hapa wamefanya usafi katika maeneo mbalimbali. Katibu wa jumuiya ya SENET mkoa wa Ruvuma, yeye anatuambia kitu gani kimewaleta hapa.
Siku ya leo ni siku ambayo wana SENET mkoa wa Ruvuma tuliipanga toka mwanzo, siku ya maadhimisho ya kumbukizi ya kifo cha baba hayati yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo ilikuwa ni siku ya jana tarehe 14. Sisi jana tuliungana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi Songea mjini, tuliungana kufanya usafi katika hospitali ya mkoa. Leo wana SENET tukasema haiwezi kapita bure, tukaungana kwa pamoja wanavyuo wote wa vyuo vya hapa manispaa ya Songea mjini kuelekea katika soko hili la Bomba Mbili kufanya usafi. Na sisi tunaenda kuipongeza serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan. Tunaipongeza kwa sababu gani? Samia akiwa kama rais wetu amefanya mambo mengi. Ametoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wasichana pale chuo cha Matogoro, lakini madarasa mengi yanaendelea kujengwa katika sekondari zetu na vyuo. Tunaenda kumpongeza rais wetu kwa sababu tuko pamoja na tunampenda. Sisi wana SENET tunasema 2025 tunaenda na Samia tena. Alipo Samia vijana tupo.
Mwenyewe mimi ni rais wa chuo cha ualimu Matogoro pale. Mimi nafikiri vijana ndo nguvu kubwa sana katika hili taifa, kwamba ili tuweze kusonga mbele tunawategemea vijana. Vijana kwa sababu wana nguvu, lakini pia wana uwezo, wanaweza kufanya mambo mengi sana tofauti na aina nyingine ya rika nyingine. Na ndio maana kwamba sisi leo kama vijana tumejumuika kwa pamoja kufika katika hili soko letu liliopo Bomba Mbili kuja kufanya usafi.
Kwa majina anaitwa Herbert Hugolini Honori, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana katika chuo cha ualimu Songea. Leo tumefika katika soko letu la Bomba Mbili. Lengo ni moja tu, kuyaenzi yale mazuri yote aliyofanya baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Moja ikiwa kutokomeza udini, ukabila, ukanda na mengine kadha wa kadha. Sisi kama vijana tumetokea sehemu mbalimbali. Leo tumenufaika kwa kufika katika soko hili kuungana na wazazi wetu na vijana wenzetu katika kuyaenzi yale aliyoyaacha baba. Ujumbe wangu kwa jamii kwa ujumla, tuishi katika yale mazuri yote ambayo yalikuwa yanafuatwa na wazee wetu toka hapo nyuma.
Na hapa Toka Zamani TV kapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamejitokeza katika eneo hili kufanya usafi. Wao wanaeleza namna gani bora zaidi ya kumwenzi aliyekuwa rais wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ali Thabiti ni mwanachuo kutoka chuo cha walimu Songea, pia ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma. Kwa uchache naweza nikazungumza kuhusu maendeleo ya elimu juu ya vyuo na vyuo vikuu. Kiuhalisia mkoa wa Ruvuma vyuo vikuu havipo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kutufanikishia lengo la kuwepo na vyuo vikuu hapa mkoa wa Ruvuma ili wananchi na familia ya Kitanzania ipate kunufaika kupitia mkoa wa Ruvuma juu ya swala.
Naitwa Lavla Kijoni Ndunguru, ni katibu wa hamasa katika tawi la chuo cha walimu Songea. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya usafi ili ni sisi ni vijana. Kazi moja ya vijana, kazi ya vijana ni kujituma katika maisha. So katika kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vijana tumejifunza ukakamavu, uzalendo na kujituma katika maisha yetu ya kila siku. Uzalendo ni nini? Vijana lazima uwe mzalendo. Kama hivi leo sisi vijana tumejitolea kuja kufanya hapa usafi ili kuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwa majina naitwa Godlove Galus Komba, ni mwenyekiti wa tawi na rais wa VETA Songea. Nimefurahi siku ya leo kuja kujumuika na wanafunzi wenzangu kuja kufanya usafi katika soko hili la Bomba Mbili.
Ni katibu msaidizi wa hili soko la Bomba Mbili. Kiukweli tumejisikia faraja na furaha kuungana na wanavyuo wa sehemu mbalimbali katika hii manispaa ya Songea kuja kufanya usafi. Imetupendeza sana kwa sababu kuna maeneo mengine yalikuwa ni kidogo ni machafu machafu, yalikuwa yalizishi. Lakini walipokuja leo wanachuo hawa wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kutufanyia usafi hapa sokoni. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Tunaomba pia waendelee, hata leo tumewapata wanavyuo. Kesho labda tutapata labda tasnia nyingine kwamba waje watusaidie nao.
Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Tunapatikana pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko ili uungane na familia kubwa ya Toka Zamani TV.